Wakazi pamoja na walimu eneo la Marigat, Baringo Kusini wamefanya maandamano dhidi ya serikali kwa nia ya kushinikiza serikali kuchukua hatua za dharura ya usalama baada ya mauaji ya mwalimu mkuu wa shule ya Kagir. Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kwa wakazi waliokuwa na hasira kwa Rais William Ruto ambaye aliwaahidi kukabiliana na majangili ambao wamekuwa kero katika eneo hilo. Jana maandamano yalifanyika mjini Kabarnet katika makao makuu ya kaunti, na wenyeji wameapa kuendelea na maandamano hadi serikali ianze operesheni kali ya kuwakabili majangili na kuwapokonya silaha kwa lazima.
Leo mi nataka nipatie nyinyi shukurani kwa kusimama na watu wa Saimosoi na Bartabwa. Baringo is bleeding. Tuseme wote, Baringo is bleeding. Baringo is bleeding. Tunamwambia rais wetu, tulikuchagua kama watu wa Baringo 100% na tutakubali ukiwa kwa serikali watu wetu waendelee kuuawa. President wa Kenya Mheshimiwa Ruto, wewe ulikuja Baringo siku ile ukasema within 100 days baada ya kuchukua serikali mambo ya insecurity itaisha kwa Baringo, lakini saa hizi tuko na 1.5 years bado watu wetu wanauawa. Rais, watu wa Baringo wanakupenda kwa roho yote, lakini hatutaendelea kukupenda kama watu wetu wanaendelea kukufa.
Na huku serikali ikizidisha msukumo wake.